Kwa mtazamaji ni kwamba serikali imesema kuwa itatekeleza sheria mpya ya trafiki ya mwaka 2025 kama njia mojawapo ya kudhibiti utovu wa nidhamu na ajali barabarani. Sheria hiyo mpya itahakikisha kwamba dereva yote atakayepatikana akiendesha gari lake akiwa mlevi atapoteza leseni yake kwa mwaka mmoja na kutozwa faini ya shilingi 100,000 au kufungwa jela kwa miaka 2. Serikali ilitangaza hayo kufuatia ajali iliyowaua watu 15 katika eneo la Sotik kwenye barabara ya Kericho kuelekea Bomet hapo jana. Ruth Sarmoi Chesenge anaeleza kwa kina.
Charles Kitur, mmoja kati ya manusura 10 wa ajali hiyo, anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Kaplong Mission mjini Bomet.
Nikastukia tu tumepinduka kwa kiti. Nikaona kijana yangu
Amejawa na hisia akisimulia jinsi ajali hiyo iliyohusisha magari matatu ilisababisha kifo cha mwanawe Festus Rotich aliyekuwa anaendesha lori walilokuwa wameabiri.
Alipika on kwa hii boda ndio asonge kando, lakini hakutii, akakaa endelea. Kama angeenda angeruta ni angesonga kidogo tungepata nafasi ya kupita.
Na katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kapkatet, huzuni ilitanda wakati jamaa walifika kutambua miili ya wapendwa wao.
Neno aliwachia mimi kwa Alhamisi, aliletea mimi miti nyumbani, akasema tupande kwa sababu hii ni msimu ya mvua.
Serikali sasa inaeleza kuwa itachapisha sheria mpya ya barabara wiki ijayo ambazo ni sheria ya kuendesha gari ukiwa mlevi, sheria za trafiki za ukaguzi wa magari, uendeshaji wa magari ya huduma za kibiashara na sheria za uchukuzi wa shule.
So we are bringing 1,000 alcoblows to our roads to make sure that kama nidhamu ni shida ya kwa sababu ya pombe, tuwasaidie wale wanataka kukunywa with denying them to drive for 1 year, fining them 100,000 or an imprisonment of up to 2 years or both.
Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.